املأ قلبك بالإيمان وأنره بهدي القرآن، فبذلك ترضي الرحمن وتفوز بأسمى الجنان.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Ndugu yangu mtazamaji wa Africa TV, Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa rehema zake na fadhila zake, hizi ni nyumba zake na sisi ni waja wake, lakini ameweka ajiri nyingi kwa sisi kuzifanyia kazi nyumba hizi. Pamoja kuwa sisi anatupa neema nyingi hatuwezi kumlipa, lakini na haya machache tunayoyafanya aliyotuamuru, vile vile ndani yake ametuwekea ajiri. Ni kwa nini tuwe nyuma katika hilo? La kushangaza ni kwamba leo tunavyoishi katika jamii yetu, mpaka kila mmoja anachukulia kwamba msikiti ni wa Mwenyezi Mungu kweli, lakini anayejenga msikiti ndiyo jukumu lake, na ndiyo utampata kijana wa Kiislamu ni fundi labda, ajua ni seremala, carpenter, anaweza kuunda madirisha au milango. Mwenzetu yuwajenga msikiti akaona kuna vijana wa Kiislamu nitawapa kazi hii, basi wako tayari kumwekea bei ambayo labda angekwenda kwa mafundi wasokuwa Kiislamu ingekuwa chini. Na haya ni mambo ambayo tumeyajaribu katika maisha yetu. Angeipata kwa bei ya chini kuliko yule kijana wa Kiislamu. Kwa nini? Asema hapa nitamtengeneza. Lakini wamtengeneza nani na huyu ajenga nyumba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ambapo ungejenga kwa bei mzuri ya wewe kufaidika na kitu kizuri, msikiti ukaweza kufaidika, basi ungepata ajiri mara mbili. We ungepata ile ya dunia na ungepata ajiri mbele ya Mwenyezi Mungu kwa nia yako mzuri. Lakini unaposema hizi ndizo kazi nilokuwa nikizingojea, hapa nitatengeneza mapeni, mpaka ifikie kazi ile asitamaniwe tena huyu kijana wa Kiislamu, akapewe asiyekuwa Muislamu, wewe umekuwa ni mtu ambaye huna lengo katika ulimwengu huu. Hatusemi Waislamu wasifanye kazi, wasitafute maisha, lakini angalia ni wapi unapofanya na lile unalolifanya, kwa sababu kizuri kwa Muislamu ni anachokifanya akifanye vizuri, sio kwa kuwa ni kazi ya msikiti, ni kazi ya madrasa, ni nyumba ya yatima. Vile vile utajivurugia tu ifanye vibaya vibaya, manake hizi hakuna auditor hapa atakayekuja na mahesabu yake, hakuna supervisor ambaye atakuja kukwambia vunja. La, kumbuka haya ni makubwa zaidi, kwa sababu mwenyewe ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tuko wengi katika Waislamu ambao twaweza kuyafanya mengi ya kuyahudumia Uislamu. Ni misikiti mingapi leo yahitaji ukarabati na Waislamu hawaonekani? Bali subhanallah, twatembea kwenye vijiji ambao mababu na mababu walokuja karne za nyuma walijenga misikiti, na baada ya kuondoka mababu zetu misikiti hii imeanza kuwa magofu kiasi hakuna mtu aweza kuingia ndani, hakuna imamu, mpaka familia ziliyoko majirani ya misikiti hii mababu zao utakuta majina ya Kiislamu, lakini leo wameritadishwa kwa sababu tumeitupa misikiti. Na haya tunayoyafanya sisi huku mijini ni makubwa zaidi ambao tungeweza kuyafanya haya madogo. Misikiti mingapi inalia yahitaji wenye kuisimamia kwa ujenzi na ukarabati, kwa maimamu, kwa misahafu, kwa waalimu? Hakuna. Hii dini imebaki katika miji tu, lakini huko vijijini tumepatupa, na hali kwamba neema ya msikiti ni kama anavyoieleza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na imewekwa wazi na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hadithi inayotokana na Anas ibn Malik radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam inna Allaha la yunadi yawm alqiyamati aina jirani aina jirani qal fataqulu almalaikatu Rabbana waman yanbaghi an yujawiruk fayaqulu aina ummarul masajid. Hadithun sahih, utaipata kwenye silsilatu as-sahiha juzu ya 6 ukurasa 512. Anas bin Malik radhiyallahu anhu asema, alisema Mtume sallallahu alaihi wasallam, inna Allaha la yunadi yawm al-qiyama, hakika Allah subhanahu wa ta'ala atanadi, kwa maana atatangaza siku ya kiyama akisema, aina jirani, yuko wapi jirani yangu? Aina jirani, yuko wapi jirani yangu? Qal, akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, fataqulu almalaikatu, hapo ndio malaika watasema, rabbana waman yanbaghi an yujawiruk, e Mola wetu, ni nani anastahiki kuwa jirani yako wewe? Anta al-aliyul kabir, ni nani anastahiki kuwa jirani yako? Fayaqul, Allah subhanahu wa ta'ala hapo atajibu akisema, aina umarul masajid, wako wapi wale waloimarisha misikiti, walosimama kwa kuijenga msikiti, walosimama kwa kuikarabati misikiti, walosimama kwa kuitandika misikiti, walosimama kwa kufundisha misikitini, walosimama kwa ibada tofauti tofauti msikitini. Hawa watakuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akiuliza siku ya kiyama kwa kuwaita jina, hawa ndiyo majirani zangu. Ni misikiti mingapi leo hata bili za maji zimeshinda? Ni misikiti mingapi haiwaki taa kwa sababu umeme umekatwa? Ni misikiti mingapi leo iko na hali hata pahali pa kutandikwa hakuna bisati? Na ukiangalia Waislamu mali zetu zinavyochezewa, tunavyocheza na mali zetu leo, hakuna nyumba ambayo haiwezi kuchangia msikiti. Siku moja nilizungumza mahali kuelezea namna tungekuwa tuna mali, vitu vyetu vinanawiri, tukampiga mfano wa nyumba zetu zilivyokusanya mali. Leo katika nyumba zetu, katika kila kabati, kila drawer iliyopo nyumbani ina nguo 5, 6, 7, 8. Hizo si nguo za kuvaa kujistiri, ni nguo mama alinunua kwa sababu ya kujishuhra, ya kujitangaza uwezo wake alionao harusini. Kuna nguo za harusi tu hazivaliki nyumbani, wala hatamani kuivaa pengine, ameivaa harusini na harusi nyingine imenunuliwa nyingine. Nguo hii pengine uchache ni 10,000. Ukichukulia kila nyumba ikiwa ina nguo 5, basi nyumba 100 hizo ni nguo ngapi? Hizo zimefika nguo ngapi? Bila shaka nyumba 100 kwa nguo 5,000 tayari imefika 50,000 hizo. 50,000 mara 10, 50,000 kwa mara 10 ni milioni 5 safi hizo. Hizo hazitumiki. Ilivaliwa siku moja tu holi kwa masaa mawili matatu, imekwisha kazi yake. Ikiwa kwa mwaka twaweza kupata nguo 5 katika kila nyumba kwa milioni 5 au milioni 550, basi tukumbuke hizi milioni 50 kwa mwaka mmoja, na twasema labda hizo ni nyumba ni mji mmoja tu. Tungekuwa ni kitu gani Waislamu ambacho hatuwezi kuibadilisha misikiti yetu? Subhanallah, leo kila kampuni ya kuwa, kila shirika laendelea, ila misikiti yetu yabaki vile vile. Na twaiona misikiti ya Waislamu ya nyuma ina mabadiliko mengi sana. Leo ukiangalia wenzetu, litajengwa kanisa baada ya miaka 20 limekuwa ni kanisa, ni hospitali, ni chuo kikuu, lakini msikiti vile vile. Tena watu wasema msikiti wa zamani mpaka mtu akunja uso, lakini umebaki vile vile zamani kwa kuzeeka, kwa sababu hatuna fikra kwamba uongezeke nishati zake msikiti huu, bali huenda ikawa Ni ugomvi wa msikitini. Lau kutapatikana imamu amefunguka akili akataka kuziendeleza zile nishati za msikiti na kazi za msikiti, aambiwa imamu huyu hatufai sisi, ana mambo mengi huyu bwana, ya nini mambo yote haya bwana, watu waswali wende zao. Lakini msikiti kama tutakavyoona huko mbele, msikiti ndiyo maawa ya Waislamu. Msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio ilikuwa makao ya wageni, ndio ilikuwa makao ya watu ambao hawana uwezo, ilikuwa ndio hospitali yakitibiwa wale majeruhi wanaumia. Msikiti ndio ulotoa wanavioni, ilikuwa ndio university. Msikiti ulikuwa ndio kituo cha jeshi. Msikiti ulikuwa na kazi zote. Leo misikiti yetu hata halaka ya watu kufundishana elimu ya dini ya Kiislamu, kijitabu cha tauhid, kijitabu cha fiqh, cha hadith, hakuna katika misikiti yetu. Na anaonekana yule ataanzisha vitu hivi, huyu atuvurugia msikiti wetu, hafai huyu bwana, aleta mambo mengi hapa. Ni kwa nini? Ni kwa sababu tumekosa kujua jukumu letu katika kujenga msikiti. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametupa fursa sisi Waislamu, alhamdulillah, uwezo tunao. Kama hizi zinazochelewa leo kabatini kuna 50,000 hazitumiki, ni nguo zilivaliwa, mtu kumuonyesha mwenzake kwamba hunifiki, huniwezi. Siku moja tu ikaja ikawekwa kabatini. Mwezi mwingine kuna harusi nyingine ni 10,000, 15, 20. Hapo kwa mwaka kuna 100,000 imekaa kwenye kabati lako, halina kazi yoyote. Na kuna watu wahitaji mahali pa kusujudu. Subhanallah, wewe waenda mahali basi watu wakakuona, kitu cha kwanza wakuelezea hamu yao, tuna haja ya msikiti, tumepewa ardhi hapa na manispaa imetukatia ardhi ya msikiti, wenzetu wamejenga makanisa lakini sisi hatuna msikiti hapa. Ni shule ngapi leo ambazo kuna Waislamu ndani na hakuna misikiti? Watoto hawa walio katika boarding school kwa miezi 4 au 3 na wako ndani ya mahali hakuna msikiti katika sehemu ile. Hata kama alikuwa akiswali, inaanza kupungua ile fikra ya ibada katika maisha yake. Haya yote ni mambo ambayo yatakikana tuyatie akilini, tukumbuke ikiwa twataka kuwa majirani wa Mwenyezi Mungu, na kila mmoja ataka kuishi na jirani mzuri. Ni nani mzuri zaidi ya Mwenyezi Mungu? Inna Allaha jamilun yuhibbul jamal. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye mzuri. Tujikaribishe kwa Mwenyezi Mungu tuupate ujirani wake, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe ilhamu ya kuyapenda kila la kheri. Walhamdulillahi rabbil alamin.
املأ قلبك بالإيمان وأنره بهدي القرآن، فبذلك ترضي الرحمن وتفوز بأسمى الجنان. املأ قلبك بالإيمان وأنره بهدي القرآن، فبذلك ترضي الرحمن وتفوز بأسمى الجنان.